Cheza dhidi ya wao, lakini sisi Simba Sports Club tunajiandaa kuhakikisha kwamba tunakwenda kupata ushindi katika mchezo huo. It won't be easy kutokana na ubora wa mpinzani wetu, lakini tumejiandaa vizuri kuhakikisha kwamba tunapata ushindi katika mchezo huo. Vita itakuwa ni kubwa, damu itamwagika pale Amaan Stadium Zanzibar, lakini malengo yetu sisi ni kupata ushindi. Mara ya mwisho kucheza na Azam FC hapa bara tuliwafunga bao 3, na mara ya mwisho kucheza na Azam FC Unguja tuliwafunga goli 1. Kwa hiyo popote watakapokimbilia kuna moto. Wakienda Zanzibar kuna moto, wakibaki bara kuna moto. Yaani kifo hakikimbiliki. Israeli yuko everywhere.
Kwa hiyo kifo kiko pale pale kwa Azam FC.
Israeli yuko everywhere, malaika mtoa roho. Hata ukisema unakimbia kama Kelvin Kijiri, utakutana naye tu mbele, anakusubiri, anachukua roho yake, anaondoka. Ndio Simba Sports Club, haikimbiliki. Tukacheze Gombani Zanzibar, wapi sijui Pemba, tukacheze wapi, tukacheze Kizimkazi, tukacheze. Sisi Simba Sports Club tumejidhatiti kupata ushindi katika mchezo huu, na kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu tutaupata ushindi. We are very good. Sisi ni level nyingine kabisa. Yes, ni timu ambayo inaogopeka Afrika hii na hatuwezi kusumbuliwa na watoto wa nyumbani hapa.
Hivi semaji, unazungumza mara nyingi kabla ya mchezo kuhusiana na timu fulani. Kuzungumza kabla ya mchezo wa dabi ya Kariakoo na kuzungumza kabla ya dabi ya Mzizima, ipi inakuwa kubwa zaidi?
Sijaelewa swali.
Unazungumza na wachezaji pengine au waandishi wa habari kabla ya mchezo, dabi ya Kariakoo na Mzizima dabi, ipi inakuwa kubwa kati ya Mzizima na Kariakoo dabi?
Kariakoo jamani.
Hiyo ndio inakuwa ina nguvu na pressure kubwa tofauti na Mzizima.
Kwamba Mzizima nyepesi.
No, sio nyepesi, lakini huwezi kulinganisha uzani wa Simba na Yanga na uzani wa Simba na Azam FC. Ni mechi mbili tofauti kabisa kwenye uzani wake. Japo alama ni zile zile, lakini uzani wa mechi hizi ni tofauti sana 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 sana.
Kucheza mechi dhidi ya Ahli Tripoli, mechi kubwa na nzito ambayo ilikuwa na pressure kubwa, tena naona kukutana na mechi ya Mzizima dabi. Semaji, kuna ubora pengine mnakwenda kuongeza au hii pia imeboost kwamba mnakwenda kufanya kilicho bora zaidi dhidi ya Azam FC?
Ya kucheza mechi na Ahli Tripoli ni mechi ngumu sana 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 sana, ambayo inawapa ugumu kufanya maandalizi kuelekea katika mechi nyingine. Lakini unapopata mechi kubwa ama mechi ngumu katika mechi, inakuongezea vitu fulani vya kiufundi, lakini vile vile level yako ya fitness inaongezeka. Kwa hiyo Simba kabla ya Al Ahly ilikuwa ni tofauti na Simba hii baada ya Al Ahly ni Simba ya tofauti sana. Tunaamini kile ambacho tumekipata katika mchezo ule kitatusaidia pakubwa katika mchezo wetu dhidi ya Azam FC ya siku ya Alhamis.
Msemaji, nikikunukuu ulisema kwamba wanasimba wasubiri kidogo tu kwa Elie Mpanzu, ni mchezaji mzuri sana. Lakini mara baada ya ile kauli tumeshuhudia picha zinasambaa kwenye mitandao ya kijamii akionekana akiwa na mjumbe wa bodi ya wakurugenzi Salim Abdallah Try Again na makaratasi. Watu wakapiga mswada wakasema kwamba tayari amekwisha dondosha wino. Kuna ukweli ndani ya haya maneno yanayosambaa mitandaoni? Ni kweli amesha saini mkataba wa miaka 3?
Taarifa mpya ya Elie Mpanzu tofauti na ile ambayo tulitoa siku ya Jumapili, hakuna taarifa mpya. Elie Mpanzu ni mchezaji ambaye tunamhitaji na tunamtaka na tunahangaika kuwa naye, bado hatujampata. Tutakapompata tutawaambia tayari Elie Mpanzu tumeshampata. Ziko logistics ambazo bado hazijakamilika, na kwa mantiki hiyo tunakosa uhalali wa kutangaza kwamba ni mchezaji wetu. Lakini ikishakamilika tutawajulisha kwamba tayari Mpanzu ameshatua unyamani na anakwenda kuitumikia Simba kwa mkataba wa muda gani. Ulichokiona kwenye picha ambazo zimesambaa sina maelezo nayo. Ninachoweza kuthibitisha kauli rasmi kutoka Simba Sports Club ni kwamba bado hatujakamilisha mipango ya kumnasa Elie Mpanzu, lakini tupo kwenye mipango ya kumnasa Elie Mpanzu. Kwa hiyo ile subira ambayo niliwaomba wana Simba waivute, waendelee kuivuta. Uhakika ni kwamba tunazo asilimia kubwa za kufanikiwa kummiliki Mpanzu.
Na ni free agent.
Sio free agent, ana club yake.
Na klabu yake. Kwa hiyo mnafanya kila linalowezekana kama klabu.
Yana ndo hapo ambapo kumefanya zoezi likawa refu kidogo, kwa sababu ni mchezaji ambaye anamilikiwa na klabu nyingine. Kwa hiyo kunakuwa kuna vuta ni kuvute za hapa na pale, mazungumzo ya hapa na pale, lakini imani yangu ni kwamba muda si mrefu, kama angekuwa ni free agent muda mrefu tumeshamaliza naye, lakini mchezaji wa klabu nyingine. Kwa hiyo kumekuwa kuna mazungumzo ya kibiashara, lakini tunazo asilimia nyingi za kufanikisha deal la kumchukua Mpanzu.
Msemaji, yalionekana matukio ya picha mtandaoni ikionekana anasaini mkataba, labda kuna uhalisia wa matukio ya picha na yeye kusaini mkataba.
Inawezekana alikuwa na saini mkataba wa kupanga nyumba, maana Try Again ana nyumba nyingi mjini hapa. Kwa hiyo inawezekana alikuwa anamsainisha mkataba wa kumpangisha moja kati ya nyumba yake.
Alikuwa na viongozi wa
Try Again ana nyumba nyingi baba. Kwa hiyo inawezekana akawa anampangisha nyumba moja wapo. Yote kwa yote, kauli ya Simba Sports Club kuhusiana na Elie Mpanzu ni kwamba tutawajulisha wanahabari, tutawajulisha wana Simba. Ni mchezaji ambaye ana mikataba na klabu yake, kwa hiyo hatuwezi kusema moja kwa moja tumemsajili kwa sababu bado bado mazungumzo ama makubaliano ya Simba na klabu yake hayajafikia ukingoni. Ila ninachoweza kuwathibitishia, na hiki hakuna mtu anaweza kuwathibitishia, ninachoweza kuwathibitishia ni kwamba tunamtaka Elie Mpanzu, tupo kwenye mazungumzo naye Elie Mpanzu, na mipango ikienda sawasawa, Elie Mpanzu atakuwa mnyama.
Msemaji, imepita muda mrefu tangu ujiunge na klabu ya Simba kwa kuisemea kwa nafasi hiyo ya meneja habari na mawasiliano. Na tangu utambulisho kwa meneja habari na mawasiliano haujawahi kulitoa lile taji la ligi kuu. Ile kauli ya kusema kwamba semaji la gundu unaipokeaga vipi?
Amenishambulia. Mwaka huu insha Allah Simba Sports Club tunachukua ubingwa mapema kabisa, tukiwa katika raundi ya tatu ya ligi kuu ya NBC, na watangazia ya kwamba mwaka huu ni mwaka wa mnyama, na ndio maana tukasema ni ubaya ubwela. Imani yetu ni kwamba tuna timu nzuri ambayo ina uwezo mkubwa wa kutusaidia na kutuvusha kuchukua ubingwa. Ni ngumu kwa sababu ushindani ni mgumu. Nimetazama ligi kuna Singida Black Stars anafanya vizuri, kuna nani wale sijui Tabora na wenyewe wanafanya vizuri, na wengine ambao wamekuwa wakifanya vizuri siku zote. Kwa hiyo ni ngumu, lakini lazima tuweke malengo ya kwamba mwaka huu tunahitaji kuchukua ubingwa na tutapambana kupigania ubingwa insha Allah.
Lile jina life.
Litakwisha rasmi.
Semaji, kuna namna siku uliwahi kuona kama umeongea sana kabla ya mechi kutokana na matokeo yaliyotokea baada ya mechi? Maana kuna muda mashabiki na wapinzani wanasema aliwaponza msemaji wenu kwa kuongea sana kabla ya mechi. Kuna mechi ambayo ilitokea ukaona matokeo yametoka vibaya, ukaona
Ukiona matokeo yametoka vibaya, maana yake ni kwamba siku hiyo hatukuwa vizuri kwenye dakika 90. Haina uhusiano na kuongea, haina uhusiano na kufanya kitu chochote kile. Kuna wakati tunashinda, sio kwa sababu fulani kaongea tutashinda, sio kwa sababu nimeongea tutashinda, ni kwa sababu tumeshinda, tulikuwa bora siku hiyo. Na kuna siku tunafungwa ama tunapata sare, sio kwa sababu nimeshaongea tutafanya kitu gani. Tunapoteza, tunafungwa, tunafanyaje? Ni kwa sababu mpinzani alikuwa bora siku hiyo. Kwa hiyo hakuna uhusiano wowote. Kupoteza matokeo yote ya uwanjani hayana chochote cha kufanya na matokeo na mambo ama mazungumzo ya nje kabla ya mechi. Hamna kitu kama hicho kaka. Nishakuelezea hapo.
Kauli ya jeshi la mtu mmoja, hii unaipokeaje? Mimi nimekuwa muumini sana kupitia comments za watu. Mara nyingi wamekuwa wakisema kwamba Ahmed Ally jeshi la mtu mmoja, jeshi la mtu mmoja. Hii pia unaipokeaje?
Ya, ni kweli tayari eh? Latifa anauliza maswali mengi sana. Kiuhalisia kwanza sio jeshi la mtu mmoja. Kiuhalisia ninao wasaidizi wengi sana ambao wananisaidia kutimiza majukumu yangu kwenye idara, na ndio ambao kwa namna moja ama nyingine wananipa nguvu, ujasiri na ubora wa kuendelea kufanya vizuri. Tofauti ya Simba na vilabu vingine, Simba sio kila mtu mwongeaji. Simba Sports Club mwongeaji ni mimi tu. Wengine wote huko chini watafanya kazi za kuandaa mipango na vitu kama hivyo. Sasa vilabu vingine wote kambale, kila mtu ana ndevu, Kila mtu anaonekana beberu. Ndio maana inaonekana kama wote hao wanashindana na mashine ya Ahmed Ally. Lakini kimsingi ni kwamba nao watu ambao wananisaidia na ndio ambao wananipa ubora huu ambao niko nao. Niko na kina Chico, kina Tobi, kina Rabi, kina Mringo, kina Blanco, wote hawa tunakaa, tunasabana tunakwenda namna gani, lakini mimi ndio mbeba mabomu sasa na kuingia nayo mbele ya waandishi wa habari ama mbele ya wanasimba. Kwa hiyo kimsingi ni kwamba nao watu ambao wananisaidia, lakini tofauti yetu sisi na hao wengine, sisi kwetu kuna nidhamu. Nani azungumze, nani aandike kitu gani kwenye mtandao wake wa kijamii. Sio mnaishi tu kama kumbikumbi, huyu karukia kule, huyu karukia kule, huyu kasema hiki, huyu kasema hiki. Matokeo yake ndio yanakuja kuonekana kwamba wale wako wengi, huyu yuko peke yake, alafu anawazidi.
Ina maana hata misemo ambayo huwa unaitoa unasaidiana nayo.
Ya, kila kitu sisi lazima tukae kikao. Ukitoa ubaya ubwela ambayo ilikuja tu, lakini misemo mingine yote na mipango mingine yote huwa tunakaa tunapanga bana, tufanye kitu fulani na kinakwenda. Hata ubaya ubwela baada ya kuitoa baadaye tena tukarudi nyuma bana, hiyo ubaya ubwela imekubali, twende nayo hii. Kwa hiyo tukaipitisha kama pamoja tukaondoka nayo.
Semaji, mmetoka kwenye mchezo mgumu dhidi ya Al Hilal Tripoli, lakini mnaingia kwenye mechi ijayo NBC Premier League dhidi ya Azam FC. Mnatazamaje mchezo huu na Azam ikiwa kama wapinzani wakubwa pale juu kugombea ubingwa?
Mechi ni ngumu sana kucheza dhidi ya Azam FC ambao tayari wameshaimarika. Walianza vibaya vibaya na wenyewe wakawa wanagawagawa utamu huko nyuma, lakini baadaye wakajipata na sasa wako vizuri. Kwa hiyo kucheza dhidi ya wao hivi sasa ni ngumu, kucheza dhidi ya timu ambayo tayari wameshakaa sawa sawa kwenye.